Miwago Tz inaendelea kukuletea matukio mbalimbali ya mchezo wa rede ndani ya kata ya Wazo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali.
Kwa jina naitwa Tausi Saidi, ni mshabiki wa Rede mtaa Nakasangwe wa mjumbe Haris, shina namba 7. Yaani nimejisikia vizuri kama mimi mshabiki, tumejisikia vizuri sana sababu tukopo tupo tu, yani hatueleweki tupo, lakini sasa hivi tunashukuru tunakusanyika pamoja, tunacheza, tunachangamka, mili inachangamka, isitoshe tunajuana majirani wote, kumbe yule kumbe yule, yani tumefurahi kwa kifupi. Yaani nawaambia watoke huko majumbani tuje tushangilie wote kwa pamoja. Rede ni mzuri, rede inachangamsha na rede inafurahisha na ni mchezo mzuri. Naomba tukusanyike wote pamoja tushangilie huu mpira. Tushasahau toka enzi hizo. Sasa kama kaja kutukumbushia upya, yani kama tumerudi utotoni. Yaani tunapenda, yani kama vile ndo tumezaliwa leo. Yaani tunapenda, tunashukuru kabisa. Nawaambia tu hawa baba wanaozuia wake zao, naomba tu waruhusu. Rede hii haina, rede ni ya kina mama, wala haina mkanganyiko na wababa. Labda atasema mke wangu nikimtoa akienda kwa kucheza rede labda kutakuwa na namna gani. Yaani tunachangamka, waruhusu wake zao tuje tucheze rede. Rede ni mzuri, rede inachangamsha na mili inakaa iko vizuri, afya inaimarika. Hamna uhuni hapa, hamna mchezo wa kiuni. Au ni mchezo ni mzuri, na mama tunayeshabikia mpira huu ndio mama ni timamu, ndio wenye hekima zetu na wao watu wenye familia zetu nyumbani. Na ni tuko vizuri, hamna uhuni hapa, uhuni hakuna, mchezo ni mzuri, hamna mchezo wa kiuni, mchezo ni mzuri na tuko mama wote wenye haki zetu timamu na tunashabikia mpira bila wasiwasi. Naomba tu vijana wenzangu, wa mama, tukusanyike kwa pamoja, tujumuike, tuendelee kucheza mechi zetu, tukiambiwa wapi wapi wapi, wote tuungamane, twende tukacheze, tuhakikishe mpaka mbunge wetu aliko mwenyewe akitaka kitu angaa, anajua kweli swala letu linatekelezwa.
Kwa jina naitwa Maria Zakaria, ni mwenyekiti wa UWT tawi Nakasangwe. Nashukuru kwa Gwajima kwa kutuwezesha, maana watoto wetu walikuwa wamelala, wakubwa kama sisi na bibi tumelala, hatujui tufanye wapi zoezi. Tukifanya zoezi labda tunaogopa tutachekwa. Naona mpaka wamama wenzangu wanacheza rede, unaona vijana ndo kama hivi. Nashukuru tunapambana jamani. Gwajima oye! Yaani mimi nawashauri wasiendelee kuwakataza kutokana na nini? Huu mpira kwanza ni mazoezi. Mpira huu ni dawa ya mwili. Mwili unapocheza, unapohangaika hangaika na kucheza cheza, basi unajua tena mwili unakaa vizuri. Kuna magonjwa nyemelezi yale ya kumwingilia binadamu, utakuta miguu inauma, kiuno kinauma, mgongo unauma, lakini kwa mpira huu wa rede kwa kweli hamna tatizo tena lingine. Nakasangwe iko moto, Nakasangwe kuko moto, kila mjumbe iko moto. Nashukuru mbunge kwa kutuwezesha rede hii. Kila mmoja nadhani halalamiki tena viungo. Kwa sababu mpira unatupa dawa hapo hapo, unatupa mazoezi, unaona. Kwa hiyo tunashukuru. Sasa hivi naona sidhani kama hospitalini kwa watu tutajaa kwa ajili ya mwili unaniuma au unajisikia hivi, hakuna.
Kwa jina naitwa Happiness Paul, nimekuja kucheza mechi ya kirafiki na wenzetu. Tunamshukuru mbunge wetu Gwajima, ametuanzishia rede, tunajifunza mambo mengi, tunachangamsha mwili, na wengine ambao tulikuwa tuna maradhi mbalimbali, tunakuwa maradhi yetu yani hivyo yani. Tunashukuru sana na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea na kushirikiana na mbunge wetu Gwajima kwa kutuletea rede yetu. Tunawapenda na tunashukuru. Mapungufu yetu na changamoto kwenye rede, hatuna jezi wakina mama na tuna kiwanja pia. Viwanja vyetu vingi asilimia kubwa ni vinakuwa vina visiki, tunapitia changamoto nyingi nyingi, lakini tunawapenda na Gwajima tunampenda. Gwajima oe, Mama Samia oe.
Miwago Tz. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.